Jina naitwa James Namatsi, ambaye ni mimi ni wakili of the High Court of Kenya, na niko hapa kwa niaba ya mgombea kiti cha gavana katika jimbo hili la Kakamega ambaye ni Fernandes Barasa pamoja na mgombea mwenza mwenzake Honorable Ayub Savula. Tumewakilisha kesi hapa kotini na tumetaka koti isimamishe ile amri ya ku postpone election mara ya pili kutoka tarehe 23 hadi siku ambayo haijulikani. Tunataka hiyo amri ya IEBC isitishwe ili kura iweze kuendelea vile ilivyopangwa tarehe 23 mwezi wa 9, mwezi wa 8, ili tuendelee tukue kama wenzetu wote Kenya mzima na tuweze kuwa na gavana wetu pamoja na wa viongozi wengine. Tumeleta IEBC hapa kotini waweze kukuja kujibu mbele ya koti. Je, ni sababu gani wameahirisha uchaguzi? Na hiyo uchaguzi kabla ya kuahirishwa, je, huyu Wafula Chebukati ameconsult wenzake IEBC commissioners ama imekuwa unilateral decision vile alifanya hapo wakati wa elections za president? Kama akuwe na hiyo evidence kwamba ameconsult wenzake, waliconsult siku gani na wakati gani na wakaahirisha, na kuna hiyo resolution ya kusema kwamba tuweze kupostpone governor, election ya governor hapa Kakamega na Mombasa. So hiyo ndio maswali ambayo tumeuliza Chebukati na tunataka akuje hapa mwenyewe tarehe 22 ambayo ni Jumatatu saa 4 ili aweze kueleza Wakenya. Asipoeleza hivyo, koti iamrishe kwamba uchaguzi uendelee tarehe 23 vile ilikuwa imepangwa na isiweze kusongezwa tena. Na kama kwa sababu ya logistics haitaweza kufanyika kwa sababu ya utepetevu wa IEBC wenyewe, maybe hawajafanya ABCD, basi usiende mbele sana, maybe usongeze wiki moja, wiki mbili, na tuweze kuendelea, tumalize na uchaguzi, tumalize na hiyo maneno yote, kwa sababu kusema kwamba tena uchaguzi songezwe kwa muda ambayo haijulikani, hiyo ni kitu ya ajabu sana, haijawahi tendeka, na it's against violating our political rights and our citizens' rights kwa katiba hii ya Kenya. Oda zimepeanwa ambazo niko nazo hapa zinasema kwamba hawa IEBC waweze kufika mbele ya mahakama hii tarehe 22 August 2022 at 10 a.m. waeleze ni kwa nini wanasongeza uchaguzi. Hiyo ni oda ambayo imepeanwa na resident judge wetu hapa Bwana PJ Otieno, akasema kwamba tukutane hapa wote hii tarehe 22 August 2022 na kila mtu akuje na sababu yenye anataka kesi yake ikue. Sisi kesi yetu tunajua iko very strong kwa sababu hatuoni haja ya kusongeza hii uchaguzi mwezi wa 8. Already tushachelewa sana, na kusongeza muda hata siku moja itakuwa ni mbaya sana. Unaelewa kwamba tuna hii kitu inaitwa voter apathy. Watu wamechoka kusikia kwamba walitakana kuja tarehe na wenzao tarehe 9 mwezi wa 8. Tarehe 9 mwezi wa 8 ikafika, wakapiga kura, wameambiwa tarehe 23 tena unasongeza. Je, what are you precipitating? Inamaanisha kwamba hatakuwa na voter turnout yenye inatakana, na itabidi uchaguzi yenye itakuwa tu ni sham kama tunaendelea kusongeza uchaguzi. Sisi tukuwe na by election na yetu tunataka ni kuwe na general election.